Bwana, shangilia Bwana. Keti mahali ulipo, chukua nafasi, ambia aliye kando yako karibu sana kwa ibada ya leo. Kweli Mungu awabariki sana. Ila tunashangaa waimbaji sijawaona, kama walienda Butembo sijui. Lakini naomba hiyo program tuweze tukaiweka katika program zetu kabisa, tuishughulikie. Amen. Basi kwa wale ambao hawanijui, nafikiria sijui kama wapo. Tuna wageni katikati yetu. Mgeni mara ya kwanza. Yaani wote, mimi si mgeni kwenu na nanyi si wageni kwangu. Basi tutasoma somo letu, tunaendelea na somo ambalo tumekuwa nalo katika wiki iliyopita inayosema kufahamu sababu za mateso zinazokung'ang'ania. Waishi maisha ya wokovu lakini unang'ang'aniwa na mateso. Na tumejifunza wiki iliyopita ya kwamba Mungu alikuwa anatembelea wana, yani Adamu na Eva katika shamba la Edeni. Kila jioni alitembea, hakupitiza hata siku moja. Inamaanisha mwanadamu huwezi kuishi usipotembelewa na Mungu. Roho yako inapokuwa tayari kumwabudu Mungu katika kweli na haki, Mungu anakujia. Amen. Na neno lake linasema munikaribie na mimi nitafanya nini? Nikukaribie. Inamaanisha wewe ndiyo umkaribie, alafu naye atapata neema ya kufanya nini? Ya kurubia. Yeye atakujia tu kila siku, atakujia wakati wewe mwenyewe umefanya nini? Una haja ya kumkaribia. Sasa tukasoma hatua ya pili, kazungumza kwamba anapokukaribia hawezi kuacha kwa jinsi ulivyokuja mahali alipo. Yeye anakuja anakubariki. Na hizo baraka zitakuja zinakaa, ni baraka za rohoni. Zina njia ya rohoni na zinakuja zinazaa mafanikio. Sasa leo unapokuta wale wanamtafuta Bwana, unajikuta wana mateso na wanang'ang'ana na maisha. Viwango vya neno ambalo litakuja kukutoa katika shida ambayo unayo. Kuna neno la kwanza linalosema linakuja kukusaidia. Kukusaidia ni lako binafsi la watu wote. Hatua ya pili, anatuma neno litakalo kufundisha na kukuonesha njia ambayo utakayopitia. Kuna kwa kiwango kingine cha neno ambayo linakuja katika nyakati au majira ya Mungu kwa nafasi. Anasema muda huu ana shida hii, anasema katika majira haya nitamjia. Inamaanisha neno la Mungu linapotuma kwetu linakuja kutusaidia na kutuonya na kutuongoza. Bwana asifiwe. Sasa leo mateso ndiyo ikiwa itaendelea kibaki kwako, elewa shida si ya Mungu tena, ameshatuma neno lake. Na neno lake linatumwa na mtumishi wa Bwana ambaye atakayeliachilia kwako. Na limetumwa ili lile neno liwe lako katika majira haya. Usiishi tena maisha ya kung'ang'ana, ishi maisha ya salama ambayo si ya kushughulika tena juu ya kesho, kwani yeye anasema usishughulike, nitafanya nini, nitakula nini, nitavaa nini, kwani ya kesho yatajisumbukia yenyewe. Lakini leo unajikuta twasumbuka, kwani kuna vitu fulani fulani ambavyo viko katika maisha yetu. Tukaona kuna vitu sita vinavyotumwa na Ibilisi ili uishi maisha ya kung'ang'ana. Tulisoma hatua ya kwanza, tujue kwamba hakuna changamoto inamaanisha imepata halali. Shetani amechukua hivi vitu kwenye mikono yake, anasema nina haki ya kukaa mahali hapa. Na wale walikuwa hapa mahali hapa mchana walipata somo hili tulizungumza kwenye ubao. Shetani akipata uhalali kwenye maisha yako anakaa na anakumaliza. Tukaona hatua nyingine ya kwanza ikasema, ukikosa toba kwenye maisha yako, shetani ana haki ya kukaa kwenye maisha na kumaliza. Hii ilikuwa hatua ya kwanza. Sasa tukajifunza na hatua ya pili, kukosa maarifa. Wanasema wakati umekosa maarifa, kuzimu inafungua milango, inaleta distraction, inaleta watu kutoelewa vitu vya kiroho, alafu kuzimu ndio inafungua milango, alafu watu wanashuka kuzimu. Wale walikuwepo mahali hapa tukajifunza. Leo unajikuta simu ndio sasa imekuwa distraction. Watu wanahitaji wajue vitu vya simu na maformation nyingine za nje vya Kasongo, huko ndio wapo. Kasongo mwana we mobali naka, huko ndio watu wapo. Watu wakicheka, ukiuliza mambo ya Kasongo atakueleza mambo ya Kasongo, lakini jaribu kumuuliza mambo ya Biblia hawezi. Hata verse moja hajui.
Lakini ukisema Kasongo mwana, hapo unaona mtu anacheka. Kwani anajua huku kuna vitu. Alafu hii ni njia ambayo kuzimu imefungua milango inaleta watu katika distraction. Kuliko kujua maarifa, na shetani anafanya nini? Anawateka. Bwana asifiwe. Tukajifunza hatua nyingine ya tatu, mishale kutoka kuzimu. Na tukaona solution ili shetani asikuatake ukae katika maisha, uwe na imani. Ngao ya imani. Kiwango cha imani chako ndio kiwango cha kujifunika na shetani hata kuingia. Watu hawapendi kusoma neno, wanakaa katika hali ya maombi na wengine hawaombi. Tayari wako disposiko expose. Mishale yote itatoka mashariki kaskazini itawaingia, kwani hawana nini? Hawana ngao la nini? La imani. Na tukajifunza kwamba mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa imani. Na mtu ambaye atasita sita kwenye imani yake, na Mungu anasema afurahishwe na yeye. Hiyo ni hatua ya tatu tuliyojifunza. Sasa tunaingia hatua ya nne. Waweza kaa katika maisha ya mateso, maisha ya kungangana, na maisha ya kungangana yanabaki kwenye maisha yako mpaka haujielewe. Shida nyingine yaweza kuwa ni urithi mbaya. Kuna urithi mzuri na urithi mbaya. Urithi mzuri upo na urithi mbaya upo. Urithi mzuri ni wakati umerithi vitu vinavyotokana na Kristo. Unarithi vitu vinavyotokana na ahadi za Mungu. Unaachana na urithi mbaya, alafu unapoingia katika Kristo, Kristo anaachilia urithi kulingana na vile ulivyomwamini. Naye anasema sisi ni warithi pamoja na nini? Na Kristo katika ahadi zake. Akatabiri, akamzungumzia Ibrahimu, nitakubariki ukitoka, toka katika nchi yako, toka katika jamaa yako, toka katika ndugu zako, ili niweze kukubariki. Na watakao kubariki nitawabariki, na watakao kulaani nitafanya nini? Nitawalaani, na kizazi chako kitabarikiwa. Ni ahadi ya Mungu. Ukiingia kwenye covenant, ukiingia kwenye alliance, ukiingia kwenye agano kujiunganisha na huyu Mungu, anaachilia baraka na za urithi hata vizazi vyako. Ni ahadi ya Mungu. Sasa leo unashikuta tumeokoka, kuliko tupokee ahadi za Mungu za urithi, tunarithi sasa vitu vya nyumbani. Urithi mbaya ukija kwako, elewa kuna vitu vingine ambao haujavunja. Ungevunja huu urithi wa wazazi, unaingia kwenye urithi wa Kristo, tayari maisha yako hayajakuwa ya kungangana, si maisha ya mateso, kwani kuna vitu ulishughulikia. Watu wengi wanajua kwamba unapookoka Kristo kama Bwana, tosha, damu ya Yesu imekuosha, kuna vitu vingine lazima ushughulike. Tunasoma kitabu cha Ezekiel 35, 35 mstari wake wa ngapi? Wa 6. Anasema nimekuweka katika damu, na hiyo damu usipoichukia itafanya nini? Itakufuata. Angalia mahali umetoka, angalia tabia za kwenu, angalia shida ambazo wanazo, unazikuta zinaingia kwenye maisha yako, haujielewi. Ni vitu vyatokana na damu. Anasema usipokataa hiyo damu, hiyo damu itafanya nini? Itakufuatia. Soma kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 6. Zaburi 16 mstari wake ni wa 6. Inasema nini? Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam nimepata urithi mzuri. Kamba, anapoongea juu ya kamba ni mtu ambaye amefungwa. Sasa alipoenda mahali kuna Kristo, hizo kamba zikafanya nini? Zikaanguka. Na zilipoanguka akapata urithi ulio mzuri. Waweza ukazaliwa na mwanadamu, unarithi vitu vya kwenu, unarithi magonjwa, unarithi umaskini, unarithi ufukara. Lakini unapoingia mahali kuna Kristo, kuna siri moja, lazima kamba zilizokufunga lazima ziangushwe.
Na zitakapoangushwa utapewa urithi ulio mzuri unaotokana na Kristo. Huu ni ujumbe nimekuletea mchana wa leo. Uelewe ya kwamba maisha unayoyapitia ya familia, maisha ya shida ya familia haitakuja kwako. Kama ipo, lazima tuondoe hiyo kamba, urithi vya Kristo vilivyo na amani na salama. Leo tutapitia maisha magumu kupitia mahali tulipozaliwa. Angalia baba yako ni nani. Na unapoingia mahali kuna Kristo, shughulika haraka. Kuna vitu lazima viondoke. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 12 mstari 43 na 44, Mathayo 12 verset 43 et 43 à 44, anasema pepo mchafu amtokapo mtu hutafuta mahali pa kwenda. Akikosa mahali pa kwenda, anasema nitarudi katika nyumba yangu mahali nilipotoka. Inamaanisha unapoingia mahali kuna Kristo, ulikuwa unabeba mizigo, ulikuwa umerithi vitu vya kwenu. Sasa Kristo anahitaji usirithi tena vya kwenu, urithi vya Kristo. Na vya Kristo anaondoa mzigo uliokuwa umebeba, anakupea mzigo mwepesi utakao kusaidia upokee baraka zako. Ni pepo zilikuwa juu yako, anasema zikiondoka zinatafuta mahali pa kwenda, zikikosa mahali pa kuingia zinasema nitarudi katika nyumba yangu mahali nilipotoka. Umeokoka, kuna vitu vimeondoka. Sasa zikirudi zinakuta sasa umefagia, hujakaribisha urithi wa Kristo. Anachukua wengine saba walio waovu wachafu zaidi ya wale walikuwepo. Mtu anafunga katika kizazi chake. Tunapoingia mahali Kristo, tusifanye mzaha, tusitembee miguu miwili, tuingie katika Kristo na tuachane na urithi wa kwetu, tuachane na mambo mengine, tuachane na zile tabia ambazo tulikuwa huko kwetu, tuingie katika Kristo ili pepo asitujie na kutufunga tena zaidi. Nitakueleza angalau haungeokoka, lakini vile umeokoka vilikimbia, sasa tena unavirejesha vinakuja mara saba. Bwana asifiwe. Ujikeshe sana wakati umekataa shetani. Isaya 52 mstari wa pili. Isaya 52 verset 2. Uchunguze maisha yako, uangalie ni vitu gani ambao ungali nashikilia ni vya familia. Wengine wanafanya, wengine wangali naenda wanatoa kila mmoja kuingilia. Isaya 52 mstari wa pili nasema, jikunguteni mavumbi, uondoke uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Wanaposema Yerusalema au Sayuni, ni watu ambao walikuwa wamefungwa wakaingia mahali kuna Kristo. Sasa wana mavumbi juu yao, una pusiere juu yako, na hiyo pusiere ni uchafu wa familia mahali umezaliwa. Anasema uondoke, alafu uketi, kisha ujifungulie vifungo vya shingo yako. Unafungwa, shingo yako inafungwa na shingo za wale mababu. Ulifungwa, umeokoka, lakini kuna vifungo ambavyo vimekufunga mpaka unavihisi kwenye maisha yako ya wokovu, unavihisi katika maisha yako ya Ukristo. Wewe mwenyewe unasema nina kamba iliyo juu yangu. Hii si maisha ya kawaida. Bwana asifiwe. Wengi wanajua kwamba unapookoka damu ya Yesu Kristo imeondoa, lakini anasema yuko Sayuni, lakini juu yake kuna nini? Kuna vumbi. Waweza ukaishi, unajua kusoma neno la Mungu, unajua kuomba, lakini na kuna vumbi. Usiposhughulikia lile vumbi litaenda na wewe hautaona baraka za Mungu. Si mimi naongea neno la Mungu. Jitoe kwenye vifungo vya familia. Hata umeokoka, shughulika haraka. Ni kuondoa mizizi ya vifungo vinavyotokana na familia. Angalia wapi umetoka, angalia wapi mahali umezaliwa. Ezekieli 16 mstari wa kwanza kushuka hapo nasema, angalia kizazi chako, Chunguza siri ya kuzaliwa kwako. Baba yako anatoka wapi? Mama yako anatoka wapi? Ezekieli 16. Baba yako ni Mwamori, mama alikuwa Muhiti. Nasema siku ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala kuoshwa, hukuweka kwenye mavazi, na nafsi yako ilichukiwa ukatupwa nyikani. Alafu umeingia katika ukovu, wajikuta zile alama zaendelea juu yako. Usiposhughulika ndugu yangu, utakaa ukilia. Ijapo tunapokuwa mahali kuna Bwana, kuna vitu vingine ambao tungangane navyo, tupigane navyo. Vumbi iliyo juu yako lazima iondoke. Hivi fungo umefungwa kwenye shingo, lazima ushughulike. Usiposhughulika utakuwa naomba, utakuwa nasoma, utafanya vitu, utaimba, lakini hicho kifungo kikiendelea juu yako, kuna udhaifu fulani. Usipopigana mateso yataendelea na kung'ang'ania. Waweza kuwa hata reference, lakini una hiyo kifungo. Usipokishughulikia kuna vitu vingine ambao wengine wamedharau. Mimi najua damu ya Yesu Kristo imeniosha kweli, damu ya Yesu inaosha, inatakasa, ilitakasa mtu wa ndani. Lakini ili uishi maisha ya kimwili na upate baraka zako, ngangana, pigana na vile vumbi, pigana na vile kamba zilizokufunga. Kwa nini tunaishi maisha tunang'ang'ania ya kung'ang'ania? Ni kwani kuna vitu ambavyo siku tulipozaliwa vilitufunga. Soma kitabu cha Samueli ya pili 3:28. Samueli ya pili 3:28 na 29. Verset 28. Kama umepata unasoma 28 à 29.
Nasoma jina la Yesu.
Sauti yako imekataa. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. Munifate vizuri. Hii ni historia ya Daudi. Daudi alipokuwa akipigana na Sauli, alikuwa upande huu na alikuwa na yule aliyemshindikiza kwenye vita, alikuwa anaitwa Yoabu. Na upande mwingine kulikuwa Sauli. Sauli alikuwa anasaidiwa na mwingine, alikuwa mtu muaskari anaitwa Abneri. Munifuate vizuri. Alafu wakati Abneri yuko kwa upande wa Sauli, kuna vitu fulani fulani havikuenda vizuri katikati yao na Sauli. Yeye akaamua atoke kwa upande wa Sauli akuje upande wa nani? Wa Daudi. Na aliye mkuu wa jeshi wa Daudi alikuwa Yoabu. Sasa siku walipokuwa wakipigana, Abneri yuko kwa upande wa Sauli na Yoabu kwa upande huu, wakaua ndugu ya Yoabu. Huu ndugu ya Yoabu akafa kwa upanga, aliyemuua ni Abneri. Munifuate vizuri. Sasa wakati Abneri akaona kwamba huu upande wa Sauli hawatashinda, akajua ya kwamba upande wa Daudi ndio washindi. Akatafuta njia ili amjie Daudi, amweleze kwamba mimi nakuletea watu watakuwa kwa upande wako wewe Daudi. Abneri akaja akazungumza na nani? Na Daudi. Ni Daudi, David. Akamwambia mfalme, mimi naona upande huu hawana ushindi, lakini mimi kuna wakati kuna mahali nimeteka mahali watu wengi ambao napenda nikuletea hao watu. Sawa sawa. Jambo la pili, Daudi akamwambia, mimi siku nilipopigana, nilipompiga Goliath, walinipea mke. Kwani walikuwa sema yule atakayeshinda Goliath utampea mke. Lakini walinyang'anya Daudi huyo mke, wakamuoesha na mtu mwingine. Alafu Abneri ni mmoja wale waliofanya chini juu. Daudi akasema mimi niletee kwanza mke wangu. Akasema hiyo itawezekana. Akaenda na karesi ile operation. Sasa nakuuliza, mtu anakuletea mke wako yule ambaye wa kwanza, tutamfurahia? Alafu sasa Yoabu ndani yake palikuwa na hasira, Kwani Abneri alimuua ndugu yake walipokuwa kwenye vita. Sasa akasikia kwamba Abneri amekuja kwa ufalme wa Daudi kuja kumzungumzia mambo fulani fulani. Daudi alikuwa amemfurahia, akasema sawa, we uko miongoni mwa wale watanipatia eneo, hakuna shida, we rudi alafu tutatekeleza. Yoabu ndani yake alikuwa ameshaweka Abneri ndani ya moyo, hamtaki. Nakueleza, acha kuweka mtu kwa moyo wako. Aliposikia kwamba Abneri alikuja kwa Daudi na Daudi alimpokea na watu 20 na wakafanya siku kuu, akasema Abneri aweza kala chakula na mfalme kulingana na yale aliyotufanya na kaoa ndugu yangu. Abneri aliporudi, Yoabu akafanya mpango, akatumanisha watu, nenda mkamwambia Abneri arudi, nina mazungumzo na yeye. Abneri alikuwa ameenda, wakaenda wakamchukua wakamleta. Walipomleta, alafu akasema acha tuongee na wewe. Vile waweza kuwa na mtu ambaye sema njoo tuongee hapo nyuma. Tafadhali shughulika na watoto. Shetani anatumia sana watoto ili watu wakuwe distract. Mama huyu mtoto amchukue haraka. Msikuwe na kubalia watoto kutembea tembea kanisani. Pana, sitaki hiyo tabia, ni mbaya. Unaangalia watoto wako, unawa control. Bwana sifiwe. Alafu Yoabu yeye alikuwa ndiye mkuu wa askari wa upande wa nani? Wa Daudi. Alafu akamuita Abneri, akasema njoo tuongee. Wasisikie. Wakaenda nyuma ya mlango. Alipofika nyuma ya mlango akakamata kisu akaingiza ndani ya Abneri. Daudi hana habari. Aliposikia ya kwamba Yoabu amemuua nani? Abneri. Na Daudi na Abneri walikuwa wamekuwa na siri zao za ndani. Ni kama vile tuko kwa upande mwingine huko kwa sira. Akasema Yoabu, ndio sasa hiyo verse. Anasema na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye, tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula. Ni laana ameachilia juu ya Yoabu. Tayari ni laana itaenda hata kwa kizazi, imeenda kwa kizazi. Anasema katika familia yake pasikose mtu atakuwa anatoka damu. Wamama ndio wanajua shida ya damu, hao baba hawajui. Yaani maisha ya wanawake wote katika familia ya Yoabu wasiwae funga, iwe kila siku damu kivuya. Hii ni neno la nani? La Daudi. Fanya angalisho, mtu aliye juu yako anaweza kukulani. Na alikuwa yeye kwa umri alikuwa juu, kwa madaraka alikuwa juu, yeye ndiye alikuwa anatawala nani? Yoabu. Anasema pasikose ukoma katika familia yake na kizazi chake. Hawa watu wakiwa wazee wote wanatembeleaka nini? Fimbo. Unaona hiyo maneno? Ukiendelea katika hapo, alimulaani mambo mengi na yakamfikia. Sasa waweza kuwa umezaliwa kwenye familia ambayo kuna maneno inayosimama katika anga ambayo inakusubiri siku ulizaliwa pase, ndio watoto wa Yoabu. Ni msichana ambaye amezaliwa katika kizazi anapofika miaka hii damu. Ni maneno yaliongelewa na mtu aliye juu, kulingana na hasira aliyokuwa naye, akaachilia vitu vibaya. Wanasema wasikose ukoma katika familia. Wazaliwa katika kizazi kina urithi ya vitu vinavyotokana na hasira ya mtu mmoja aliyelaani familia yako. Hata umeokoka, Mungu anakuja na kuokoa mtu wa ndani, lakini hali ya maisha yake ya kimwili yanaendelea kulingana na urithi aliyopokea kupitia nini? Laana. Usiposhughulika kupigana na haya maneno, kupigana na hivi vifungo, kupigana na hiyo vumbi waliokurushia, Utabaki katika maisha ya kung'ang'ana ijapokuwa na umeokoka. Una uwezo wa kuongea na Mungu, una uwezo ya kusikia Mungu, una uwezo ya kumuona kwenye maono, lakini maisha yako ya kimwili yatazuiliwa. Kuna magonjwa mengine ambayo yanakung'ang'ania mpaka haujielewe, kumbe kuna maneno yaliyoongelewa. Shughulikia historia ya maisha yako. Shughulikia historia ya maisha yako. Uliza wazazi historia yao. Uliza historia ya baba. Uliza historia ya nani? Ya mama. Sasa wakati unajikuta vitu vimekuwa vigumu, tafuta watumishi wa Bwana wakupee mafundisho, na wewe uwe wazi, ujifungue ili upate neema. Na vitu kama hivi vikikaa kwenye maisha yako, usikose kuwa naingia kwenye madhabahu ya Mungu na kutoa fungu la kumi na kutoa zabihu. Pigana na zile maroho, kwani zimewekwa juu yako. Kuondoka lazima na usishirikishe kwenye madhabahu ya Mungu, kwani madhabahu yameshajengwa juu yako inayokutatiza. Ndio unajikuta watu wanawaambia toa fungu la kumi, toa sadaka, fanya hivi, watu wanakataa. Mtumishi anapoongea juu ya sadaka, unajikuta nao wanatafuta pesa. Ndugu yangu, niko faida yako. Umetoka mbali. Kuna vitu vinakung'ang'ania mwenyewe haujielewi na unavihisi kwenye maisha yako, lakini usipovishughulikia vitakukwamisha. Utasema Mungu hayupo, nasema Mungu yupo. Ile Isaya 52 mstari wa 2 nasema, jikunguteni mavumbi, uondoke uketi we Yerusalema, jifungulie vifungo vya shingo yako. Maisha ya wokovu yana kazi na mtu wa ndani ili awe na relation pamoja na Mungu. Lakini katika hali sasa ya kimwili kuna vitu lazima kamba ziondoke juu yetu. Hivi vifungo visipoondoka tutasema Mungu hayupo, japo kuwa Mungu yupo. Usiposhughulika utalia. Na kile ambacho unacho unapomkaribia Mungu, mtolee Mungu. Hii madhabahu ndiyo yanabondoa vifungo. Hii madhabahu yanabomoa vitu vingine. Usiposhughulika na hii vitu, kwanza fungu la kumi la kufungulia nini? Madirisha ya nini? Ya mbinguni ubariki. Lakini unapojikuta fungu la kumi ni la kiroho, lakini watu hawajali. Fungu la kumi hakuna. Sasa unahitaji Mungu akufanyie nini? Nitakuonesha formula ya kiroho. Iko circuit fermé. Ni waya ambayo imefungwa, kuna positive negative. Ni kama vile stima. Stima ukipeleka ya rouge, unasubiria nini? Ya noir itakuja. Positive negative ni vitu ambavyo vinazunguka. Alafu ukikata upande huu, jua kama stima hautaipata. Hautapata moto. Na maisha ya kiroho ya baraka ni hivyo hivyo. Kadiri kunashirikisha Mungu kwa baraka zako, naye anaachilia nini? Baraka. Kadiri washirikisha unamkaribia, naye anafanya nini? Anakukaribia. Siku ulipofunga zile baraka ili uzipeleke kwake, naye anafanya nini? Naye anafunga. Nina ujumbe mahali hapa. Naona watu hawajali juu ya jambo hili. Hii jali, watu hawalijali. Na ndio limefunga watu. Mungu aliponipatia maono ya mahali hapa, alinionyesha wabarikiwa wengi wako katika kanisa hili. Niliona ni watu ambao wamebarikiwa. Sasa hizo baraka mbona hazionekani? Shida ni nini? Mtolee Mungu. Kumbuka mapato ambayo unayo. Ifanye kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Leo tunang'ang'ana na maisha kwani hatujielewi. Na tunajua kwa nini tumedharau neno la Mungu. Leo wangi wanaishi maisha ya laana kulingana na maneno iliyosemwa. Tufanye mfano mmoja Gehazi. Gehazi alikuwa nani? Mfanyakazi wa nani? Wa Elisha. Elisha akamlani. Akasema pokea ukoma uliokuwa juu ya nani? Huyu jemadari aliyekuja aliyokuwa na ukoma. Wakasema aende akajimwanga ndani ya bahari mara ngapi? Mara 7. Gehazi akafanya ujanja kusema uongo juu ya mtu wa Mungu. Akapewa ukoma na kizazi chake.
Sasa umekuja zaliwa katika familia ambayo mtu ana ukoma, ndani yake kuna maneno ya ukoma, unazaa mkoma, haujielewi. Angalia historia, angalia historia. Twaweza tukamfurahia Mungu, tusipoangalia historia mahali tumetoka, tutatatizika. Na Mungu anasema hiyo vumbi lazima iondoke juu yetu. Wewe ndio utashughulika na vumbi lililo juu yako. Wewe ndio utashughulika na kongwa lililo juu yako. Usipolishughulikia, Mungu anasema mimi nahitaji huyu ni mtu wa ndani. Huyu wa ndani yuko sawa. Mimi siku kama siku nitakao kuja kumchukua, nitamchukua, yuko sawa. Lakini yeye sasa maisha yake ya kimwili ndio itamtatiza, hataweza kufaulu. Neno hili liwe lako na ulishughulikie katika jina la Yesu. Anasema jichunguze mwenyewe, wapi umezaliwa, wapi umetoka. Ezekieli 16 yaongea vizuri. Mungu anahitaji abariki watu wake. Anahitaji tuishi maisha ya utukufu. Si maisha ya kulia, ya kungongona ngongona, ni maisha ya baraka, ya amani. Si maisha ya kusema nitakula nini, nitavaa nini, kwani ya kesho yataishughulikia yenyewe. Huyu ni Mungu anayezungumza. Bwana asifiwe. Hii ni hatua nyingine yaweze kazuia unang'ang'ana na maisha. Tuone hatua ya tano. Inaongea juu, angalia ni nani anayekuwa rafiki yako. Marafiki waweza wakazuia, wakafungua milango kwako ya mateso. Angalia rafiki yako ni nani ambaye unaye. Ile ni njia ya kwanza. Fanya kazi aweza kuzuia maisha yako. Unakaa na yeye, kumbe yeye ndiye mtego wa maisha yako. Na siku Nairobi nilienda nikahudumia watu fulani, ilikuwa ni marafiki, wakasema kila kitu hakiende vizuri ndani ya nyumba, magonjwa yameinuka. Nikawaambia hivi vitu mweza mkafikiria vimefanya muda gani? Wakasema tuna miezi mitatu. Nikasema je, kuna tukio gani ambalo mnajua lilifanyika hapa alafu vitu vikaanza vibaya? Kulikuwa mfanyakazi ambaye walialika wanamwangazia kwa nyumba. Tangu alipoingia kwenye nyumba mambo ikakataa. Nikawaombea, nikasema mfanyakazi akuje. Mfanyakazi alikataa. Akabaki huko. Amsha ile nani anayelala, mwambie nifuate. Sasa hii Mungu anatafuta kutufungua. Mfanyakazi akakataa. Nikasema na mimi siondoke ndani ya nyumba hii mpaka nini? Mpaka huyu mfanyakazi aondoke. Nikakaa nikanyamaza kimya, nikaangalia mfanyakazi ndio nahitaji hapa. Wanaenda wanazungumza, mfanyakazi anakataa. Baba wa nyumba aliinuka sema, usipopenda kwenda mahali kuna mtumishi wa Bwana, leo vitu vyako nje. Mfanyakazi akaja polepole. Alipotukaribia tu hapa, naona anaanguka chini, pa, kaanguka chini. Katembea kama nyoka. Kwa nini? Huyu amekuja fanya nini hapa? Mimi ndio nilimtuma mahali hapa. Mimi nimefunga nyumba hii kwa kazi. Nimetuma magonjwa mpaka afe. Atakapokufa, alafu huyu ndiye atabaki ndani ya nyumba hii. Mimi sijamgusa, lakini Roho wa Bwana amempiga ili siri iwe wazi. Usione kila kitu kwenye nyumba kikibadilika alafu uone kawaida. Nyuma ya hiyo jambo kuna roho iliyosimama na ilitumwa. Tukamwombea akafunguliwa. Nikamwambia hii jambo unajua? Nilipotoka nyumbani bara, kusema village njoo bara, wakaniambia wewe uko mtu mzima, nenda jitafutie maisha. Kama ni pesa utapata pesa, kama ni nyumba ni unyumba. Alafu wakampea kakitu katakachomsaidia. Aingia hapo ndani ya nyumba, alafu anapnotizia huyo mama magonjwa magonjwa ABCD, siku atakufa, alafu abaki na baba. Fanya angalisho mtu aliye kando yako. Uwe ukiomba sana Mungu akufungue macho kuelewa ni nani aliye kando yako. Tuone marafiki. Marafiki waweza kuwa na rafiki mbaya ambaye atakuzuia upokee baraka na kuingize kwenye mateso. Nafanya mfano mmoja katika Biblia, Yona. Yona kasafiri katika merikebu. Si ni mtumishi wa Mungu? Lakini juu yake kuna neno la kumwambia usiende mahali fulani, nenda mahali fulani. Alipokataa, Tayari juu yake kuna laana. Wote waliosafiri nao vitu vyao vikaanguka, vikawekwa ndani baharini. Ni nani aliyeIona juu ya maisha yako? Angalia Yona kwenye maisha yako. Siku mlipoungana na yeye urafiki, vitu vikakataa. Uwe kuchunguza maevenema, usiukizarau unasema tangu nilikuwa na huyu mtu vitu haviende vizuri. Chunguza haraka, shughulika haraka. Usipojitenga na yeye utapitia mahali pabaya. Marafiki ni miongoni mwa wale wanaotuletea mateso katika maisha. Wafanyakazi haweza kuja kwenye kazi kuja kukia nyonya baraka zako. Mtu anaweza kujifanya rafiki yako, anasema nitakuoa. Siku mlipoanza urafiki unajikuta vitu vya kiroho vimepotea, maombi imepotea, hali ya kusoma neno inapotea, vyote vinapotea. Uko kwenye vitu vya TikTok, utaenda kwenye Kasongo, lakini vya kiroho vimepotea. Elewa, ni rafiki mbaya. Saa yote unaamka asubuhi saa 11, Kasongo mwana yeye mobali na, lakini mbele ulikuwa naamka unaomba, mbele ulikuwa naamka unashukuru Mungu, lakini unaamka kwa Kasongo, tayari urafiki ni mbaya. Bwana asifiwe. Nani aliyeniona kwenye maisha yako? Mtu aliye rafiki mzuri ni mtu ambaye anakusaidia kwa vitu vya kiroho. Ulikuwa hauombi, unaomba. Ulikuwa mtu hausamehe, unasamehe. Ulikuwa mtu ambao hauna furaha, anakuletea furaha, anakuzungumzia, anasema mtu haishi hivi, hizi tabia si mzuri, tafadhali tengeneza maisha yako hivi. Na huyo ndio rafiki wa kweli. Chunguza Wayona ni wangapi kwenye maisha yako. Waweza kuwa ni wale wamezuia maisha yako na usonge mbele. Bwana asifiwe. Tukamate hatua ya sita tukimalizia. Kuna hatua nyingine, roho chafu inayongangana ndani yako. Kuna vitu ambavyo vimekuingilia mpaka wewe mwenyewe hauelewi. Kuna spirit husband, wanakurushia spirit ya baharini, inatembea na wewe na kuchafua. Huwezi ukapata mume. Waweza ukapendeza, lakini kusema siku utavaa hii pete haiwezekani. Ni kitu kiko ndani yako ambacho kinakungangania mpaka haujielewi. Kuna magonjwa mengine wanaweza rusha ndani yako mpaka inakung'ang'anisha mpaka wewe mwenyewe unaenda hata hospitali wanakupima, unasema mahali hapa naona kitu kinatembea, unakihisi kinatembea, lakini wanaenda kwa scan wanasema hakuna kitu. Elewa, ni ulimwengu ya giza, hii ni mapepo. Wanajaribu mguu unauma, lakini huu mguu wanapochunguza hamna chochote. Nenda ukashughulike haraka. Hivi ni vitu ambavyo vimekuja kwako kuletea mateso, ili pesa zote utazipeleka hospitali. Utaenda hospitali kila siku, wanakukula pesa, wanakunyonya pesa mpaka pesa ziishe, ndio utakaa katika mateso. Na unasema Mungu hayupo. Mungu yupo. Utaona mtu kila siku ni kukula dawa, di premier au 31, dawa dawa dawa. Tena utauliza bei ya hiyo dawa, pesa ni nyingi. Elewa, hiyo ni mapepo imeshakufunga. Uko kwenye ukongwa, uko kwenye utumwa, wameshakufunga. Bwana asifiwe. Hivi vitu hata tumeokoka lazima tuvishughulikie katika jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Zekaria 3 mstari wa kwanza. Zekaria 3 mstari wa kwanza tuonesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama kando yake, mkono wa kuume, akishindana na yeye. Elewa ya kwamba hata tuko katika maisha ya wokovu, kuna adui anayeshindana na sisi mchana na usiku. Huyu ni kuhani wa Mungu, akikaribia usoni pa Mungu apeleke zabihu, lakini shetani yuko upande mwingine wa kuume akitafuta kumnyang'anya, na amemvalisha mavazi mabaya mpaka mbingu ikaingilia kati ikasema, wewe shetani kuna nini? Mungu akasema, muondoeni mavazi mabaya, mumuvike kitani kizuri ili aniletee zabihu. Hii Sikusema ni washiriki peke yako, hata na watumishi wa Bwana lazima ugangane. Pigana sana na kile ambacho kimekung'ang'ania kwenye maisha. Tunawindwa mchana na usiku. Mtumishi wa Bwana unaweza kujikuta uwasonga mbele, lakini shetani anafanya nini? Anakuwinda mpaka usikaribie. Mbingu isipoingilia kati na wewe mwenyewe kujidedicate kwa Mungu, kuna vitu ambavyo havitaenda vizuri. Leo shetani ametuma magonjwa kwa watu, amezofisha watu ili wasimtafute Mungu. Nitafanya mfano mwingine. Ukisoma kitabu cha Wakorintho ya pili 12 mstari wa 7, hapa panaongea juu ya Paulo. Paulo alikuwa mtu ambaye ni mfanya kazi ya Mungu kwa kweli na kwa haki, miujiza ikitendeka, lakini kulikuwa nini? Kulikuwa kitu anacho kilikuwa ndani ya macho, anaita mwiba. Na Mungu aliruhusu mwiba usiondoke ili Paulo asijivune kwa nafasi ya Mungu. Mnielewe vizuri. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza ruhusu kisiondoke, kwani siku kitaondoka hautawahi mjua Mungu hata siku moja. Kuna wengine wanakaa katika hali ya maisha fulani ambaye Mungu anasema abaki hapo, kwani huyu akitolewa hicho kitu juu yake hautawahi muona kanisani, utamwona tu ni baba. Au nikimubariki pesa zake hazitawahi fika hata kanisani, yeye ni kwa wamalaya. Mungu akaruhusu Paulo awe na nini? Na huu mwiba. Nielewe, kuna vitu vingine ambavyo si mapepo na ni mapenzi ya Mungu. Bwana sifiwe. Acha kuwa nang'ang'ana, kuna vitu vingine ambavyo umeshughulika mpaka haujielewi. Mbona hii jambo? Mungu ana sababu. Wewe shughulika, unapojikuta kimekataa, nenda kwa wale walio juu yako wakuombee. Ukiona vinakataa, yaweza kuwa naye ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wengine ni Wakristo kwani hawana pesa. Wengine wanajifanya ni waimbaji wazuri kwani hakuna kitu. Siku atatereza ananyapatia makeup, yeye argent de poche yake inakuwa onekana saa yote, saa dolari kwa mfuko. Hata wahi jua kanisa hata siku moja. Mimi nitawaeleza, ukijua mtu ambaye ni Mkristo, alama kwanza moja moja, gari yake naenda kanisani, ninafanya kazi ya Mungu, hajali na mambo ya gari, lakini nasema naleta utukufu kwa Mungu. Hiyo ni alama. Uwe na kazi na unapata pesa ambazo sasa ni zinakuja zinafanya kazi ya Mungu. Hiyo ni alama ya kwamba Mungu yuko na wewe. Jambo lingine la tatu, ataogopa dhambi, anaishi maisha ya utakatifu. Elewa, huu mtu aliitwa na kweli atamtumikia Mungu. Lakini leo ukitajirika hautawahi onekana mahali, na fungu la kumi lako halipo, na maisha ya utakatifu inapotea, kiburi juu yako. Kuna wakati Mungu anasema, nimekuonjesha. Okay, sawa, acha nikushughulikie. Utalia, utaomboleza, utavunja, utaangusha. Mungu anasema mpaka ujifunze namna ya kunyenyekea ndio nikupandishe. Alafu utasema Mungu hayupo, mbona naishi maisha kung'ang'ana? Kumbe Mungu alikujaribu siku moja, akaona kwamba kumbe wewe hauna kichwa kilicho serious mbele yake. Acha nikivunje vunje, nikiangushe chini, abaki hapo na sitoke hapo ili nimuone. Pesa zaweza zikakuja kwako zinakupoteza uende kuzimu. Na wengine pesa zitakuja kwao, watafanya kazi ya Mungu na wanasaidia nafsi za watu kuokoka. Bwana asifiwe. Hautang'ang'ana tena katika jina la Yesu. Maisha yetu tunahitaji tuiweke mikononi mwa Mungu na tumsikilize Mungu. Toba ni alama ya kwanza itakayotusaidia Mungu kutujia na kuondoa vikwazo na kuondoa kamba na kuondoa minyororo iliyotufunga. Tubu na kuacha. Jambo la pili, tuwe na maarifa. Maarifa ni mtu ambaye amesoma neno na analiweka kwa tendo. Waweza ukasoma teolojia lakini na hauna maarifa, kwani haukufunuliwa lile neno. Jambo lingine, angalia marafiki zako ni wabaya, ni wakina nani. Angalia kitu kinachokung'ang'ana kwenye maisha, usikiachilie. Shughulika na kitu kinachokung'ang'ania kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo vimeingia vinakuzuia mpaka usifanye nini, usikaribie. Jambo lingine, urithi.
Warithi vitu vibaya na unavihisi vya kweli ndio viko kwenye maisha yako. Tumepewa kazi ya kushughulika ya vitu vinavyotukwaza, vitu vinavyotutatiza. Ukiviacha kwenye maisha yako utabaki ukilia ukasema Mungu hayupo. Napenda kukueleza mchana kati, Mungu yupo na yupo na ataendelea kuwepo na anashughulika juu ya watu wake. Shida anasema taifa langu laangamia kukosa nini? Maarifa. Nimetumwa kama malaika katika kanisa hili niachilie mafundisho haya. Mungu anahitaji kubariki. Mungu anahitaji kubariki. Hafurahishwe na maisha unayopitia leo. Anahitaji kutoka kwenye maisha ambayo unayo, ushukuru Mungu na utukufu mrudilie Bwana. Bwana sifiwe. Sasa usipotembea kwenye prinsipe hizi za kiroho zinazoleta Mungu kukuonekania, utabaki ukisema Mungu hayupo hata omega, kumbe wewe ndio haujaingia kwenye prinsipe. Huyu ni mtumishi wa Bwana amesimama, ameongea na ametupea mafundisho mengi, lakini watu hawapendi kuingia kwenye mafundisho. Usipoingia kwenye hizo prinsipe hautabarikiwa. Acha kuangalia mwenzako, jiangalie mwenyewe. Chunguza maisha yako. Unaona mwingine anasema fulani ataniambia nini? Wewe ndio jichunguze maisha yako. Kila mtu Mungu ana vile anayemfungulia maisha. Kuna wengine wanasema stope mahali hapa, kuna mahali nakupeleka na muda upo, nitakubariki. Na wengine wanasema lazima ushughulike leo, kwani kesho hakuna avenir. Usipoondoa hivi vitu vitakutatiza. Chunguza maisha yako, achana na maisha ya mwenzako. Chunguza imani yako, achana na imani ya mwenzako. Angalia ni wapi umeanguka na ukatuna, mrejee Bwana. Baraka zipo, hatupendi kuingia kwenye baraka. Tunahitaji tufanye vitu vilivyo kinyume ya vile Mungu anavyohitaji ili tubarikiwe. Hatutabariki. Mungu anahitaji kile ulicho nacho kwenye maisha yako umshirikishe. Una shamba lako, siku utakapovuna umkumbuke Mungu. Una biashara yako, siku utakapouza unasema hii ni fungu la kumi, pelekee Mungu. Jaribu, anasema munijaribu kama sitafanya nini? Kama sitawafungulia nini? Madirisha ya mbingu. Anasema watu wamekuwa wizi. Ni Malaki 3 mstari wa 10. Tusomee alafu tumalizie hapo. Malaki 3 mstari wa 10. Tusomee. Watu wanaposikia tunaongea hii sema hey, wanaanza tafuta pesa. Ni haki yako. Malaki sura yake ya 3 mstari wa 10.
9. Leteni zaka zote kwa ghala, chakula kiwe nyumbani mwangu. Mnijaribu kwa njia ile sasa, Bwana wa majeshi anasema, kama sitawafungulia ninyi madirisha ya mbingu na kuwamwagia ninyi baraka hata pahali hapatakuwa pa kuipokea.
Amin. Anasema leteni zaka. Sikusema mtumishi nende chukua zaka. Mletee nini? Zaka kamili. Ninapenda kueleza kwamba ukipata kwa mfano 1000, zaka ni ngapi? Ukipata 1000, zaka ni ngapi? Si ni 100. Sasa we umepata 1000, unatoa 50. Je, imekuwa kamili? Ukitoa 50 imekuwa sadaka, si zaka. Nielewe vizuri. Wewe unapata $100, kisha unasema hii $100 ni $10, si ni hivyo? Unasema nitatoa $5, basi alikuwa nazo. Ile imekuwa sadaka mbele ya kiti cha enzi na katika vitabu vya sadaka. Wanaona, wanacheke, wanaona ke haujawahi toa hata siku moja. Unatoaka tu sadaka. Na sadaka inakuwaka na jina. Sasa sadaka ulileta kwa niaba ya fungu la 10, wanapoicheka haikamiliki. Wanaiweka katikati tu ya sadaka. Bwana asifiwe. Anasema toweni, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Nitawaeleza, mtumishi wa Bwana akilala hana chakula. Hapa kuna watumishi wa Bwana ambao wanalala mahali hapa, Akilala amekosa chakula, roho yake inasema jameni, na mimi ningekula kama wengine. Malaika wanakuja, watakuja kwako, wanaangalia kwenye fishe yako, wanasema aliyemlalisha njaa ni fulani. Mnielewe vizuri, aliyemlalisha njaa ni fulani, ni fulani. Kuna siku mbingu naye itasema acha naye tumlalishe njaa. Kile ulichopanda ndicho utafanya nini? Anaongea juu ya chakula, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anasema mukanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwangia nini? Baraka. Si kuletewa baraka, unamwangiwa baraka. Yaani unaenda mahali ukitafuta enda mahali, waenda hata choo, waenda hata jikoni, baraka wanamwanga. Pokea, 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 pokea. Umelala lakini kuna malaika iko na mwanga. Wakula chakula, uko shuleni, uko na hubiri, uko nafundisha watu, lakini tu wanamwanga. Anaachilia malaika akumwangie zile baraka. Ni ahadi ya Mungu kumwangiwa. Mbingu inashughuliki na mwanga baraka. Mungu ndiye anazungumza, anasema hata isiwemo nafasi ya kutosha. Unakosa mahali pa kuweka zile baraka. 11 anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mimi naongea kama nabii, asema Bwana wa majeshi. Si manabii wanaongea hivi kimalizia. Anasema tamwanga baraka na utakosa mahali pa kuweka vitu, kwani alimwanga nini? Baraka. Mwache kuangalia watu wanaokuwa huku wanatembea na magari. Wale wanaenda katika ulimwengu ya giza wanakamilisha masharti ya ulimwengu ya giza na wanabarikiwa, wanamwangiwa baraka. Sasa sisi tunapoingia katika Kristo, Kristo avilete. Yeye anasema leteni ili mfanye nini? Ili mbarikiwe. Ni masharti ambayo Mungu ameachilia. Asema Mungu wa nini? Wa majeshi. Naomba wiki hii tembea na Mungu, usikilize Mungu. Andika pesa ambazo umepata, kama ni ngapi, unasema fungu la 10, ADCM, peleka kwa Mungu. Pelekea Mungu kama hautaona Mungu akikubariki. Vijana, ile argent de poche wanakupeaka na wewe toa fungu nini? La 10. Unachukua zote ndio nunua mafuta, haujawahi omba mama, mimi hata sina sadaka. Unajikuta mtu anaenda tu, hajali. Kuna vitu ambao katika maisha yetu havitatutafuta. Tuingie kwenye precipice, utaona Mungu akitenda. Leo tumeshindwa na maushuhuda, ni kwa ni vingine tumevidharau. Tunahitaji Mungu alafu aachilie. Anasema hapana, lazima leteni. Chakula kisikose nyumbani mwa Bwana. Tuna vyombo lazima vinatumia betri. Vimeenda vinanunuliwa. Kama hakuna sadaka itaendelea. Kuna uwanja lazima tunalipia kila mwezi. Lazima nini? Sadaka. Itatoka wapi? Mikononi mwa wale ambao wanakuja kuabudu Mungu. Na Mungu atawafungulia nini? Neema. Acha Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Maisha yako sio tena ya kale, iwe maisha mapya ya maamuzi mapya katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen.